Karama za rohoni lini? Utahudumu lini? Utabarikiwa lini? Utafika mbali lini? Familia yenu itafunguliwa lini? Wakati utajitolea kuhudumu mbele za Bwana. Maana kuna watu wanataka wamuone Bwana na wako tayari kusimama mbele za Bwana na kuhudumu. Kuna watu wanataka karama za rohoni zionekane ndani yao, zifanye kazi ndani yao, na yule mtu hayuko tayari kuomba, anaomba dakika 2-3, kazi yake ni kuchunguza. Yeye ndiye anajua nani alikuwa kanisa na nani hakuwa. Yeye ndiye anajua mambo vile naenda. Si mtu wa kukaa kwa maombi akiingia kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mtu atajua nikiingia kwa nyumba ya Bwana nitakuwa kama Daudi, nitakuwa kama yule mama alikuwa anaitwa Ann. Utapata yule mtu atapewa karama fulani za rohoni zitaanza kuingia ndani yake. Na wakati unapojitolea kutoa dhabihu zako, maana kuna watu wanaomba sana lakini ni ngumu kutoa dhabihu, na pale ndipo anapata yule mtu anakaa mahali pamoja. Lakini hiyo point namba 3 inasema wakati utaenda Shilo kwa nyumba ya Bwana kutoa dhabihu na kumuita Bwana, pale Mungu kuna karama atazileta ndani yako. Na wacha tusome kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza kifungu cha 3. Samueli wa kwanza kifungu cha 3, tuanzie pale mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza kifungu cha 3, tuanzie mstari wa kwanza. Na Mungu naamini ya kwamba atatenda. Tuone huyu Samueli ndio apewe karama za rohoni. Alipewa lini na alipewa kwa nini? Samueli wa kwanza kifungu cha 3, tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Samueli wa kwanza kifungu cha 3 mstari wa kwanza. Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na wewe ndio Samueli mwaka wa 2026. Na hapo ndipo nataka kupokea karama za roho. Hata ndio biashara ile unafanya ndio ifaulu, lazima ukuwe na signs fulani mbele za Bwana. Ujitolee kwa ile biashara, ujitoe kutoa fungu la 10 kutoka kwa ile biashara, ujitoe kutoa sadaka zako kwa ile biashara, ndio uone Mungu akiinua ile biashara. Karama za rohoni unahitaji, lakini unakaa mahali pamoja sababu uchochei, ulimbii na utaki kudumu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa karama za rohoni wakati utahudumu mbele za Bwana. Huyu alikuwa ni Samueli. Samueli ajawa mtoto wa kawaida. Natazama huyu mama alikuwa anachekwa na maadui zake. Vile kuna mtu katika nyumba ya Bwana anachekwa. Kuna mtu ana amani sababu ya watu waliokuwa marafiki wamebadilika kuwa maadui. Na hivyo ndivyo ilikuwa kwa huyu mama anaitwa Hana. Lakini alipoenda mbele za Bwana, kwa kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka, alikuwa na karama ya kuhudumu mbele za Bwana, alikuwa na neema ya maombi mbele za Bwana. Na hivyo ndivyo ilikuja kuwa kwa Samueli mtoto wake. Yule Samueli akakaa akahudumu mbele za Bwana. Lakini kwa madhabahu kukawa kuna Eli ambaye alikuwa ni kuhani. Kuna watu kuhudumu mbele za Bwana unapata hawana hiyo neema. Kuingia kwa kanisa huyo mtu hana hiyo neema. Tazama mama yake mzazi alikuwa anapanda Shilo kila mwaka kutoa dhabihu ni kwa ajili ya mtoto wake, maana Mungu wa mbinguni alikuwa anaongoza mzazi wake ili karama za rohoni ziweze kukua ndani ya Samueli. Samueli hajakuwa nabii wa Israeli hivi hivi tu. Samueli hajakuwa mtu wa kuhudumu, wa kuhudumia watumishi wa Mungu hivi hivi tu. Karama za rohoni ndio ziingie kwa Samueli. Alikaa kwa madhabahu ya Bwana, akahudumu mbele za Bwana, akamwomba Bwana, Akatumikia mtumishi wa Mungu Eli, anaendelea kuandaliwa, ndio karama za rohoni zichipuke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona hata kwa ya madhabahu kuna watu, unaona mtu ameingia kwa hekalu na amedumu katika maombi na anaendelea na kujitolea. Na yule mtu wakati anapoendelea na kujitolea, unapata Mungu anaanza kumtumia kwa familia yao. Utaanza kule kwenu kuonekana mwangaza. Na ndipo naona mtu anaokoka, akifika nyumbani hakuna mtu anajua kama ameokoka. Akifika kule nje hata hakuna mtu anajua. Watu wanamjua kama mkora. Watu wanamfahamu kama mama wa kupiganisha watu. Watu wanamjua kwa jina yenye si mzuri. Maana ukifuatilia yule mtu hajakaa ndani ya Mungu, karama ya Mungu ifanye kazi ndani yake, miujiza ya Bwana ionekane ndani yake, neema ya Bwana ionekane ndani yake, wokovu wa Mungu uonekane ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Karama za roho utapokea wakati utajitolea kwa Bwana, na tochi itaonekana kule kwenu. Ukiokoka kule kwenu, kule kwa kijiji, kwa familia yenu, unafaa kuwa mwangaza. Zile karama za rohoni zinaanzanga kumea pole pole. Unaona watu wakati wameanza kutoa sadaka zao, unapata yule mtu hakuwa hata anaota. Mungu anaachilia neema ya maono, anaanza kuonyeshwa kukiwa na wachawi wanaozunguka mboma yao. Yule mtu anakuwa Samueli katika mboma yao. Unapata yule mtu wakati ameanza kudumu mbele za Bwana na kuomba mbele za Bwana na kujitolea mbele za Bwana, kule kazini wale watu wanainua vita, Mungu anamletea ya kwamba fulani na fulani na fulani si watu wazuri. Na unakuwa Samueli katika ile kampuni, na unakuwa Samueli katika familia yenu, na hapo ndipo karama za rohoni zinaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee kusoma neno la Bwana. Ilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Mstari wa pili. Ikawa wakati huo Heli alipokuwa amelala pahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kufofuka hata asiweze kuona, kwa kuwa alikuwa ni mzee. Heli alikuwa ni kuhani na alikuwa ni mzee, na huyu Samueli alikuwa anatumika na Mungu mbele ya Heli. Lazima kukuwe na yule mtu wa Mungu amewekwa na Mungu mbele yako. Mstari wa tatu. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Mstari wa 4. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 5. Akamwendea Heli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita. Akalete tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akiendelea na kupewa karama za rohoni na Mungu pale kwa madhabahu, wakati ukafika akaitwa na Mungu, na hakujua kama ameitwa na Mungu. Kuna watu wameitwa hapa na Mungu na wajui, lakini yule atatumika kukwambia huko na huduma ya kuimba, huko na huduma ya usafi, huko na huduma ya kuhudumia watumishi wa Mungu, huko na huduma ya unabii, ni yule mtu amewekwa na Mungu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo utajua ni karama gani iko ndani yako, ni karama ya aina gani iko ndani yako, kwa kuwa unaendelea kudumu mbele za Bwana, unaendelea kudumu mbele za Bwana. Akaitwa na Mungu safari ya kwanza hakuna kitu aliweza kuelewa. Hautaelewa sauti ya Mungu mpaka kukue kuna mtu ako na macho ya rohoni ambaye amewekwa na Mungu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo nimeiona hapa. Nimeiona hapa. Unaona mtu ndio huyu ako na neema ya kucheza vyombo na ajui, lakini wakati anaambiwa ya kwamba chochea hii iko ndani yako, akichochea inafanya kazi. Lazima kukuwa na mtu ananena Ndiposa ile neno ifanye kazi na ule huduma ndani yako uanze kufanya kazi. Na hapo ndipo utajua nimepewa karama hii, nimepewa karama hii, nimepewa karama hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niliokoka, boma yetu ilikuwa chini sana, lakini nikajitolea nikuwe Samueli wa mboma. Hata wa leo silali, huwa natamani niendelee kuhudumu mbele za Bwana, ndiposa karama za rohoni ziendelee kuchipuka zaidi, niendelee kupambana na mikataba ya kizazi na agano za kizazi na nira za kizazi, niendelee kupambania ndoto za watoto wangu wa kiroho na wa kiasili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema Mungu yupi? Lakini nakumbukanga wakati mmoja tulikuwa tunaomba, tukaomba, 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 na huyu anapenda Mungu kwa huduma ya kuomba, maana pale ndipo Mungu anaongea na mimi zaidi. Tukaomba, nikaona nikiendelea kuomba, nikaona Mungu amebadilisha hiyo mboma, imekuwa mboma nzuri. Shida fulani ilikuwa kwa mboma, nikawa naona Mungu anaondoa hiyo shida, analeta mambo mazuri. Lakini nikawa nashangaa, naona wakati naendelea kuhudumu mbele ya Bwana, lakini kesho yake nikipiga simu hakuna hali imebadilika. Nikaendelea na kuhudumu mbele za Bwana. Siku ya Bwana ikafika, sauti ya Mungu ikafika kusema ya kwamba wakati wangu wa kutenda umefika. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako. Pokea hiyo neema kuwa Samueli. Kuwa Samueli kwa familia yenu. Kuwa Samueli mahali unaishi. Kuwa Samueli mahali unafanya kazi. Kuwa Samueli hata katika ya madhabahu, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hata huwa tunasema fulani akiwa kwa ibada hakika hatuna shida, kila kitu kitaenda salama. Maana wakati yule mtu alipoingia katika nyumba ya Bwana, akaendelea kuomba, akaendelea kutoa dhabihu, akaendelea kuhudumu mbele za Bwana, kunazo karama zilianza kuchipuka na kufanya kazi ndani yake. Na hapo ndipo tunasema fulani akicheza vyombo, fulani akiongoza worship, fulani akiongoza praise, fulani akiongoza wamama, fulani akiosha hii kanisa, fulani akisimamia, kila kitu itakuwa sawa. Pokea hiyo neema kujua ni karama gani umepewa na Bwana. Hiyo neema kulimia huduma ndani yako, kulimia huduma ndani yako. Na hapo ndipo sauti ya Bwana itafika kukuita mara ya kwanza. Unaweza kuwa haujajua ni kitu gani kinafanyika. Mungu atakuja tena, hakuite mara ya pili, hakuite mara ya tatu. Atatumia kuhani ni kwa ajili ya maisha yako kukuambia ya kwamba panua kazi, Mungu anataka kubariki. Weka kazi, Yesu anataka kukubariki. Pale kwa nyumba takasa, Mungu anataka kuleta amani. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Endelea na kudumu mbele za Bwana, maana kuna mambo itachipuka na kuna mambo itafanyika. Endelea na kudumu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaendelea kuomba. Kuna wakati ulikuwa pale nyuma, tulipofika kule kwa wazazi wangu, nguo ya kuvaa hakuna, kiatu kizuri hakuna, na kitu cha kupea wazazi wetu hatuna. Lakini Mungu akasema, niko pamoja na nyinyi, endeleeni kuniita, endeleeni kudumu mbele yangu, endeleeni kunitafuta, endeleeni kuniomba, endeleeni kufunga, endeleeni kuomba wabu katika nyumba ya Bwana. Ipo siku nitafika. Jehova akaendelea kutenda pole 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 pole. Hata wewe hiyo neema pokea kwa jina la Yesu Kristo. Endelea na kudumu mbele za Bwana. Wakati unapoingia kwa ibada hata za mchana, ni kuendelea kudumu mbele za Bwana. Wakati unapoendelea kufunga, ni kuendelea kudumu mbele za Bwana. Wakati unapoendelea kuingia hata mkesha, ni kudumu mbele za Bwana. Wakati unatoa fedha zako na mali yako mbele za Bwana, ni kuendelea kudumu mbele za Bwana. Kuna karama zinaendelea na kukua, kuna karama zinaendelea na kukua, kuna karama zinaendelea na Kukua, utakuwa Samueli katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu karama ya unabii inaendelea tu na kukua. Kuna mtu karama ya maono inaendelea tu na kukua, na ile siku utafanya kazi, watu watasema fulani amebarikiwa, boma yao imebarikiwa, maisha yake yamebadilika, kufaa kwake kumebadilika, watoto wake wamebadilika. Pokea hiyo neema, beba neema ya Samueli, tembea na neema ya Samueli, tembea na neema ya Samueli. Kuna mtu mwezi wa kwanza ukisha atatembea na neema ya Samueli. Kuna mtu mwezi wa kwanza ukisha atatembea na neema ya Samueli. Endelea na kuhudumu mbele za Bwana, endelea kumtumikia Yesu. Unaweza kuwa unaingia kwa ibada za mchana, watu wanakuona ni kama umechanganyikiwa, watu wanakuona ni kama haujielewi. Wewe endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea kusonga mbele, maana kuna mlango Yesu atafungua mbele katika jina la Yesu Kristo. Ipo siku, ipo siku utamwona Bwana kwa watoto wako. Usichoke, usichoke, usichoke. Kuna watu wanachoka wanapoona majaribu kwa watoto wao. Wewe ni Samueli, wewe ni Samueli. Pokea neema kudumu mbele za Bwana, na hakika Mungu ataonekana ndani yako. Lazima Yesu aonekane ndani yako. Unakosa kujua kile umebeba kwa sababu wewe mwenyewe hauna time na Mungu. Unakosa kujua position yako, maana wewe mwenyewe hauna time na Jehova. Lakini wakati utakuwa na time na Jehova, utajenga nyumba, utajenga nyumba. Watu wataulizana, ni yule msichana wake ama ni nani? Ni yule kijana wake ama ni nani? Maana roho ya utajiri itaanza kulimiwa tu, ianze kuinuka, ianze kuinuka, ianze kuinuka mpaka ubarikiwe. Pokea hiyo neema ya kudumu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Siku moja tukawa kule tukiomba mbele za Bwana, na nikawa sina time vizuri. Kazi ya kampuni imenikamata, kule kwa nyumba nimekamata, lakini kukawa kuna time nilikuwa nakosa school fees ya watoto wangu, na si eti ya kwamba hatufanyi kazi, lakini ni kama vifungo kwa boma zilikuwa ni nyingi. Mungu akaniambia, endelea kuniomba, endelea kunitafuta, kaa kwa madhabahu, kaa kwa madhabahu, kaa kwa nyumba yangu, kaa kwa nyumba yangu. Wakati hauna kazi, ingia kwa nyumba yangu. Ipo siku watoto hawa hawatakosa school fees, hawatakosa school fees. Nikasikia sauti ya Bwana, nikawa kule kwa nyumba, nikimaliza kufua nguo zangu, nafunga nyumba yangu, naingia kwa maombi, naingia kwa maombi, naomba Jehova, naomba Jehova, naomba, nauliza Bwana, kwani ni laana ama ni kitu gani? Ni nani alituroga? Tumekataliwa Yesu kwa ajili ya wokovu. Lakini Bwana akasema ipo siku, ipo siku. Maana Mungu kuna kitu alikuwa anaendelea kulea ndani ya watumishi wake, na hivyo ndivyo iko kwako. Kuna kitu Yesu anaendelea kulea, na kikifika juu nyota yako itashine. Kule nimeoleka, wakawa wanasema dada huyu amechanganyikiwa, eti ya kwamba watu wakioleka wanaenda kukaa kwa mboma. Mimi nikasema si yule wa kukaa kwa mboma, mimi ni yule wa kukaa kwa nyumba ya Jehova. Mimi ni yule Samueli wa kutumika kwa nyumba ya Bwana. Maana Jehova alithibitisha ya kwamba kunazo karama za rohoni ndani yangu, na nizitafika wakati nitalimia, nitatoa sadaka zangu. Nikaendelea kulimia. Wakasema hana nyumba, wakasema ng'ombe hana, wakasema mbuzi hana, wakasema hakuna chochote, lakini wakasahau nilikuwa na Jehova. Oh, wamesahau uko na Jehova, wamesahau uko na Jehova, wakasahau niko na Jehova, wakasahau niko na Mungu. Nikaendelea kumuita Mungu. Siku ya leo wanasema yule Mungu anaabudiwa na hao watu ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai. Pokea hiyo neema hata wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio ujue karama ambazo ziko ndani yako. Dumu katika Jehova, omba Jehova, mtolee Bwana dhabihu, usije ukasikia masauti. Kataa masauti kabisa.
Kataa masauti kabisa. Unasema kama yule mwimbaji, kama ni mbaya wache ikawe mbaya, na kama ni kwa ajili ya Kristo wache ikawe mbaya. Kuna time nilikuwa nasikia watu wanafunga, nikifunga siku ya kwanza ya pili nasikia kuanguka. Siku moja nikaambia Mungu, kama nikukufa nikufe, hata siku mbili sikunywi maji mpaka nikuone Jehova, mpaka nikuone Jehova. Kuna mambo nilikuwa naombea, haikumaliza wiki, Jehova akatumana, Jehova akatumana. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kulimia. Wewe ni Samueli, tumika, tumika. Kubali kutumika mbele ya madhabahu, kubali kutumika mbele ya Jehova, utaona muujiza wa Bwana. Tukawa hatuna afya, hata tukifunga ni ile tumeisha, hatuna hata tukule nini. Lakini time ikafika, Baba akaleta afya tu, hata si kwa ajili ya kukula, afya ikafika tu. Watu wakaanza kusema, na imekuwaje? Watu wako na majini, watu wameingia kwa shetani, lakini ni kwa kujitolea. Baba akasema, endeleeni kudumu mbele zangu, endeleeni kudumu mbele zangu, nitashangaza adui, nitashangaza adui. Na hivyo ndivyo itakuwa kwako mwaka wa 2026. Hiyo neema itatawala kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati tulikuwa tunahudumu hekalu ambayo ni ya mabati, watu wakawa wanauliza, na kama wako na Mungu mbona wasiombe wapate uwanja wajengee Mungu nyumba ambayo inapendeza? Kumbe kuna time inafika Mungu anapatia adui time. Kwanza endelea na kuongea, wapewe time, hata kwako wanapewa time, waendelee kwanza na kuongea. Wakishamaliza kuongea, kwa kuwa anaendelea kuhudumu, kuna vitu zinaendelea na kukua, kuna vitu Bwana anaendelea na kuzilea, kuna vitu Mungu anaendelea na kuzilea. Wakati zitakoma, watashangaa na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako, songea kwa madhabahu. Simama na miguu yako, songea kwa madhabahu ya Bwana. Thank you Jesus. Asante Jehova Bwana. Tutazidi kuhudumu mbele yako Bwana. Samueli akazidi kuhudumu, akazidi kumuita Mungu mbele ya Eli. Oh my Father, my Jehovah. Sauti yako ikifika mara ya kwanza, Baba, tuliona ni kama tumechanganyikiwa. Na mara ya pili Yesu, tuliona ni kama bado tumechanganyikiwa. Na Baba, unaendelea kunena Yesu, unaendelea Bwana kutenda. Haujamaliza kutenda, haujamaliza kutenda, haujamaliza kutenda. Oh my Jehovah, tutazidi kudumu miguuni pako, tutazidi kukaa miguuni pako, tutazidi Baba kukaa madhabahuni pako Yesu, tutazidi mfalme ajabu. Maana unasema ipo siku, ipo siku, ipo siku. Kuna mtu anahangaika na kazi, Baba anasema ipo siku. Muite Jehova, muite Jehova. Samueli ametoka kwa nyumba yake, Samueli ameacha nyumba yake, ameingia Shilo na amekaa Shilo, na mamake amemwacha Shilo. Aendelee kulimia karama, aendelee kulimia neema ya Bwana. Limia, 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 limia. Kuna mambo analimia na yata wakati yatakomaa, utaona matunda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo, kuna mambo. Yesu wa milele, wapi Mungu wa Samueli? Mungu wa Samueli, shuka mahali hapa. Kuna mzee anakuita, omba, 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 omba. Omba upewe neema hii, omba upewe neema kuu, upewe neema kuu. Kuna mambo unalimia, kuna mambo unalimia. Usione ni bure, usione ni bure. Kuna wakati uliona kawingu pale, ni wakati sauti ya Bwana ilifika mara ya kwanza, na hukujua ni kitu gani, haukujua ni kitu gani, haukujua ni kitu gani. Kuna time sauti ya Bwana ilifika mara ya pili, haukujua ni kitu gani. Endelea kumuita Bwana kitambo ifike mara ya saba. Oh, mara ya saba Mungu wako ataonekana, Jehova ataonekana. Kwa sasa wanasema hauna, wanasema maneno machafu. Kwa sasa wanasema, wanaongea mambo machafu. Kwa sasa wanaongea kinyume, wanaongea kinyume. Lakini usijali, wewe ni Samueli, wewe ni Samueli, wewe ni Samueli.
Mwaka wa 2026, wewe ni Samueli, hudumu mbele za Bwana, endelea kumuita Bwana, endelea kutumika, kubali kutumika, kubali kutumika, kubali kutumika. Kuna mambo inakuwa, kubali kutumika, kuna mambo inakuwa, kubali kutumika, kuna mambo inaendelea kugrow kwako, kubali kutumika, kuna mambo, kuna mambo, oh, kuna level, kuna level, kuna level. Kubali kutumika mbele ya Eli, kubali kutumika mbele ya Eli, kubali kutumika na Bwana mbele ya Eli, kubali, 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 maana kuna mambo unaendelea kulimia, kuna mambo yanaendelea na kugrow, kuna mambo yanaendelea na kukua wakati unapotumika mbele ya Eli na mbele ya madhabahu ya Bwana. Na pale ndipo Mungu anasema ipo siku itafika utakuwa nabii katika Israeli, utakuwa nabii katika Israeli. Wakati ukafika huyu Samueli, kwa kuwa aliendelea kutumika mbele ya Bwana, akawa nabii katika nchi ya Israeli. Israeli hakukuwa na nabii, Israeli kukawa kuna nabii, nchi ya Israeli kukawa kuna nabii. Kwenu hakuna mtu wa kuombea watu, kwenu hakuna mtu wa kuinua watu, kwenu hakuna mtu amebarikiwa, kwenu hakuna mtu ako na neema, kwenu hakuna, hakuna, hakuna. Kwenu ukawa nabii, ukawa nabii. Kwenu hakuna nabii, hakuna mtu wa kutafsiri kwa ile mbama yuko, hakuna mtu anaweza simama kusema nitafanya hili jambo. Ukiwa Samuel, yote yatakuwa, yote yatakuwa. Hakuna mtu alijua kama Samueli atakuwa nabii wa Israeli. Hakuna mtu alijua kama Samueli atakuja kupaka Daudi mafuta. Ni kwa kuwa alitumika mbele ya Eli, alitumika mbele ya Eli. Usichoke kutumika mbele ya madhabahu ya Bwana, usichoke kutumika mbele ya watumishi wa Mungu. Usichoke, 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 usichoke. Oh my Father, rabababababa Jehova ribazeke, sitachoka Mungu wangu. Hakuna kuchoka, hakuna kuchoka. Tumekataa kuchoka. Wewe ndiye Mungu ulinena ya kwamba nyakati na wakati utafika, nitahudumia watu wako, nitahudumia watu wako. Hakuna mtu anajua. Oh, kama unaweza kuwa Samueli kwa familia yenu, wakati ukafika Samueli akawa nabii. Nani alijua? Nani alijua? Maana wakati alikuwa kwa madhabahu ya Bwana, alikuwa anaendelea kulimia karama, kulimia karama, kulimia neema ya Bwana, kulimia neema ya Bwana, kulimia neema ya Bwana. Rikatarabozeke ribazakatarabo. My Father, my Jehovah, tutadumu mbele zako, tutadumu mbele zako, tutadumu mbele zako, hata kama hali itakuwaje, itakuwaje. Oh my Jehovah, my Jehovah, my Jehovah, my Jehovah, hata kama hali Baba itakuwaje Yesu, itakuwaje Baba, itakuwaje? Oh my Father, mimi ni yule Samueli na Baba wa milele unasema ipo siku nitatabiri juu ya mataifa, juu ya mataifa, juu ya mataifa. Unasema mtumishi wako ipo siku riba atatabiri juu ya mataifa. Unaendelea kutulia Bwana, unasema na mtumishi wako ipo siku Baba kwa nyumba tutafika Jehova na kuwapaka mafuta. Unasema ipo siku tutafika kwa nyumba ya Yesu, nyumba ya Yesu. Ipo siku Baba utatutuma Bwana kwa nyumba ya Yesu kuwapaka mafuta. Rikatarabo zeketereba. Endelea kulimia, endelea kulimia. Tamani kutumika, tamani kutumika, tamani kutumika. Wewe ni Samueli, hakuna mtu anajua kama siku moja utatumika kwa kijiji ya kwenu. Hakuna mtu anajua kama siku moja utajenga nyumba kubwa. Hakuna mtu anajua kama siku moja utazaa mtoto wako. Hakuna mtu anajua kama wewe ni Samueli, ipo siku itafika utamuona Bwana. Hakuna mtu anajua.
Wewe ni Samuel. Oh my Father, tutazidi kudumu miguuni pako. Riba zekete rikatarabo zekete rebakata rimazakatarababa. Baba, nitadumu miguuni pako, mimi na nyumba yangu Yesu, tutadumu madhabahuni pako, tutadumu kwa nyumba yako, tutadumu Yesu. Baba, unasema Bwana, tukubali kutumika, kubali kutumika mbele za Bwana. Samueli akakubali kutumika mbele ya Eli, akimtumikia Bwana, akiendelea kulea karama za rohoni ndani yake. Na wakati ule hakuna mtu alijua kama siku itafika hatakuwa nabii katika nchi ya Israeli. Hakuna mtu aliyekuwa anajua kama atakuweza kupaka Daudi mafuta. Hakuna mtu alijua ya kwamba kama hatakuwa mtu wa maana, watu hawakujua, lakini alikubali kutumika mbele ya Bwana ili wakati ufike Mungu ajionyeshane kwake. Huyu ni ule Samueli alikuja kuwa nabii katika Israeli. Na hivyo ndivyo ilivyo kwako. Hakuna mtu anakuamini kwa sasa. Hakuna mtu anakuamini kwa sasa. Hakuna mtu anakuamini kwa sasa. Hakuna mtu, hakuna mtu. Hakuna mtu anakuamini kwa sasa. Hakuna mtu anakuamini kwa sasa. Jikubalie tu. Hakuna mtu anakuamini kwa sasa. Dumu katika maombi, dumu katika hali ya kutumika, maana ipo siku watakutambua kama mwombaji kwa familia, kama pastor kwa familia, kama nabii kwa familia, kama anayebarikiwa kwa familia. Oh, ribakata rabazeketerebo. Hawajui kwa sasa, hawajui kwa sasa, hawakufahamu kwa sasa, hawakutambui kwa sasa, hawakuelewi kwa sasa, hawakuelewi kwa sasa, hawakuelewi kwa sasa. Hata ukiwaambia watasema wewe ni mwongo, wewe ni mtu wa mapepo. Hakuna haja ya kuambia. Cha muhimu na cha maana, nyenyekea utumike tu, nyenyekea utumike tu, nyenyekea utumike na Bwana, nyenyekea kwa Bwana, tumika na Bwana. Wewe ni Samueli, maana Mungu anasema ipo siku ya Bwana, ipo siku ya Bwana. Watumishi wa Mungu hapa watakuwa manabii wa mataifa, watakuwa wahubiri tena wakubwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwita Bwana. Wewe ni Samueli, wewe ni Samueli. Tamani kutumika, tamani kutumika mbele ya Bwana, tamani kutumika mbele ya Bwana, tamani kutumika. Naye Bwana anasema ipo siku, ipo siku itafika, mwangaza utaonekana kwa mikono yako na kwa maisha yako na kwa familia yenu. Ipo siku Bwana ataonekana. Rikatarabo zeketerebazai. Ainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua. Endelea kumwomba Bwana. Macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ni kwa ajili ya watu wako Bwana, na wakabidhi mbele zako mikononi mwako Yesu. Tazama Bwana, wanaendelea kulimia Bwana, Wamekuomba kwa kujitolea na wamekuwa wakikuomba Bwana, na wamekubali kutumika Baba, wamekubali kutoa miili yao kama dhabihu kutumika mbele zako Yesu. Maana unasema ipo siku itafika Baba, utatenda zaidi, mfalme ajabu. Wewe ndiye Mungu wa Samueli aliyetumika kwa madhabahu. Watu hawakujua kama atakuja kuwa nabii katika Israeli. Watu hawakujua ya kwamba ipo siku atafika kumpaka Daudi mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Baba yangu, Mungu wangu, mfalme ajabu, umeleta ufunuo mchana leo na jioni ya leo kusema ya kwamba tukubali kutumika mbele zako Bwana. Ipo siku Bwana, majina watu wako yatabadilishwa, wataitwa kuinuliwa, wataitwa wabarikiwa, wataitwa manabii, wataitwa matajiri, wataitwa watu wa kuombea watu, wataitwa manabii katika familia, wataitwa watu wa kubarikisha watu zaidi katika familia. Unasema utatenda zaidi Baba. Wamekubali Yesu kutumika kwa madhabahu yako, wamekubali kukutumikia, wamekubali kutumika kwa mwili wa Kristo Yesu wa mbinguni, wamekubali Yesu kutumika Bwana. Mfalme ajabu, katende, tenda kwa watoto wao, tenda kwa biashara zao, tenda kwa maisha yao, tenda Baba, wakakuone zaidi. Wape neema Yesu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wape neema ya kufanya kazi zaidi, wape neema ya kutoa miili yao kama dhabihu zaidi. Nawe Mungu utatenda, kwa kuwa Bwana mabwana wastahili. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Total deliverance.